Kwa jina naitwa Innocent Lodigadi. Bajeti ya TAMISEMI tunaomba tu atutengenezee barabara, ila tu kwa kweli kwa barabara kama Dodoma kweli inakuwa na mashimo ni mengi sana. Barabara tu ni mbovu sana hii barabara. Kwa unakuta hata ukiwa unapita na abiria labda gari iko mbele yako, ndio kama hivyo unashangaa ile gari inavyopita mbele yako, ina maana gari ikiwa mbele unashangaa umepiga shimo. Ina maana abiria napo anapata anakuambia da, mbona unanipiga tu kwenye shimo, ila barabara inakuwa na barabara ndio mbovu sana. Yaani matarajio tu ya hii barabara, barabara mbovu, tunaomba tu atutengenezee barabara. Barabara inakuwa na mashimo ni mengi sana. Barabara tu kama unayopita tu kama Waswano hapo kwa mbele kuna mashimo mengi sana. Hata hapa kwa Waziri Mkuu ukiwa unaingia kwa Waziri Mkuu kama unaenda relini hapo tu kuna mashimo ni mengi sana.
Kwa jina naitwa Maria Julius, mimi ni mjasiriamali, ni fundi cherehani, nashona nguo, lakini pia hasa hasa nguo za mitindo mingi mingi. Tunajua kwamba TAMISEMI imeshapitisha bajeti yake na bajeti hii ya TAMISEMI mimi naona kwamba ilenge sana kwenye swala zima la TEHAMA, ambapo itaturahisishia sisi wafanyabiashara kwa sababu tunajua dunia sasa hivi ni iko kiganjani, dunia nzima tunakutanika kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo itaturahisishia sisi kujitangaza kupitia mitandao ya kijamii. Mfano labda mimi ambavyo nikishona nguo zangu, labda nikitengeneza fashion zangu, huwa natupa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo natumaini kwamba TAMISEMI itatusaidia kwenye upande huu kwa upande mkubwa.
Nimefuatilia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuona bajeti ya TAMISEMI ikitolewa na Waziri Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa akiwasilisha pale bungeni. Bajeti ya mwaka huu ya mwaka 2025 2026 imekuwa na ongezeko kwa kiasi kikubwa kutoka bajeti ya mwaka wa jana 2024 2025 ikiwa ni bajeti ya shilingi trilioni 10.1, lakini mwaka huu 2025 kuelekea 2026 bajeti imeongezeka kwa takriban trilioni 1, maana yake ni trilioni 11.7. Kwa hiyo ongezeko ni kubwa. Ukiangalia hapo, ukifanya hesabu za kawaida utabaini kwamba trilioni 1.66 ndio ambayo imeongezeka kwa mwaka huu. Ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho kitakwenda kuwahudumia Watanzania. Na katika bajeti hiyo takriban trilioni 3.6 hivi ni fedha ambayo imetengwa kwa ajili ya bajeti ya maendeleo. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambayo kimsingi inatakiwa kwenda kufanya kazi ile ambayo sasa imesanifiwa kwenda kufanyiwa. Kwa hiyo nafikiri itakwenda kuwagusa Watanzania moja kwa moja kwa sababu ndio lengo kuu la serikali kuweza kufanya hivyo.
Naitwa Manoa Samuel. Maoni yangu kwenye hii bajeti ya TAMISEMI ni kwamba ibezi sana kwenye masuala ya michezo. Maana mimi napenda michezo na napenda nione michezo ikiendelea sana. Maana mpaka sasa hivi michezo imekuwa ajira kwa vijana ambao unaona kabisa ana kipaji, na ambavyo soka linazidi kukua, hasa soka la Tanzania, tunahitaji kuwepo na maboresho zaidi, hasa kwenye masuala ya miundombinu ya michezo, kwa mfano viwanja na vitu vingine. Hii itatusaidia kuweka ajira sana na kupata ajira kwa vijana wetu ambao wana talent ya mpira. Maoni yangu sana ni hayo kuhusiana na bajeti mpya iliyotoka ya TAMISEMI mwaka huu.